Ya viongozi wa Yanga kwa sababu yule ni mchezaji wa Yanga kisheria. Kwa hiyo mikataba ya Faisal na Yanga wanatambua viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wanatambua kwamba wale waingia naye mikataba vipi. Kwa hiyo wenye maamuzi, Faisal ni mchezaji wa Yanga au sio mchezaji wa Yanga, viongozi wao ndio wanatambua hilo. Ila sisi leo tumekuja uwanjani kuangalia Azam akifungwa kwa sababu ni asili yetu kumfunga Azam.
Wanasemaga bila Feitoto kuna kitu kinapungua. Wewe binafsi unaona ni kweli kitu?
Hakuna kitu kama hicho. Kuna mechi nyingi tumeshinda Faisal hayupo. Alafu Yanga ni kubwa kuliko Faisal. Wamepita wachezaji wengi wakubwa kina Shaban Nonda Papi, kaenda kucheza kawa goligeta huko Ufaransa huko. Wewe unamfahamu yule?
Lakini tukiachana na ushabiki, zungumzia tu ukweli wa Faisal. Ni mchezaji wa aina gani katika klabu ya Yanga?
Alikuwa mchezaji mzuri kama bado yuko Yanga, alikuwa mchezaji mzuri kwa sababu ndio maana Yanga alimsajili. Sawa bana. Sasa kama hayupo maana yake sio Yanga imekufa. Yanga inaendelea na leo tunashinda bila Faisal huyo.
Wanasemaga eti labda Simba kwa mfano leo wamemsainisha Inonga baada ya kusikia Azam wanamtaka Inonga wakamsainisha. Lakini pia kuna tatizo katika klabu zetu hizi za Tanzania, wanachelewesha sana kuwapa mikataba wachezaji wa nyumbani. Huoni tatizo hili?
Kuhusu swala la Faisal, Simba mimi siwezi kuongelea kwa sababu Simba wanaokota kota wachezaji, hamna timu mle.
Simba hamna timu?
Naiogopa EF kuliko Simba. Simba hamna kitu mle. Mara mwisho kumfunga Yanga 2019, hamna timu mle. Wewe niamsha muda wote mimi nakufa yule. Wewe niambie EF, mimi EF namuogopa.
Sio Simba.
Hamna.
Mzee Simba.
Simba Azam timu za kawaida sana.
Mzee wewe.
Nakwambia ni rahisi sana kumfunga Simba kuliko EF.
Kwa maana yake EF na Simba, EF ni nzuri.
Bala, katufunga 2-1 yule. Yule anajua yule.
Hauogopi Simba kabisa?
Hamna kitu mle. Hamna. Wanaokota kota wachezaji. Usiseme kina Inonga. Mchezaji mzuri yote nchi anacheza Yanga. Mchezaji mzuri yote yule quality. Na tunaona Azam wanafanya uni kwa Faisal.
Yeah.
Sawa bana.
Yeah.
Kwa mchezaji yote mzuri anacheza mpira Yanga.
Ndugu yangu Chama pia mchezaji mbaya.
Timu nzima ya Simba ile pale, mchezaji mzao ni huyu ambaye anajua. Peke yake ni yule wanamuita nani? Yes, Hapana.
Mohamed Hussein? Nani Boko?
Hapana.
Mzamiru?
Yeah. Huyo ndio mchezaji wangu.
Mzamiru Yassin?
Basi timu nzima.
Yaani manake Chama pia wa kawaida.
Hamna kitu, si mlemavu mguu mmoja mfupi na huu muone wewe. Sasa nakwambia hamna kitu mle. Mimi naiogopa EF sio Simba. Naiogopa EF sio Azam. Wanafungwa leo hapa.
Mzee tena
Baada ya game nitafute. Baada ya game nitafute. Hamna timu mle.
Kwa maana yake Simba katika mbio za ubingwa amuogopi kabisa.
Labda nisikilize kwa kitu kimoja. Simba wakati anachukua ubingwa, Azam huwa ana relax. Hatengenezi timu. Ila Azam akishaona Yanga anachukua ubingwa, anaanza kuitengeneza Simba. Yule Faisal kama kweli kaenda Azam, tunashangaa akazunguka. Busi Simba.
Anakuja Simba.
Yaani ndio akili za viongozi wa Azam. Sasa sisi tunacheza na Azam, tunacheza na Simba.
Leo.
Leo wote wawili tunacheza nao.
Okay, ikitokea Faisal ameondoka Yanga, unadhani ni nani ambaye anaweza kaziba pengo lake?
Wako wengi sana pale Yanga. Kuna Zawadi Mawia. Sabana. Kuna huyu Enoki Bangala. Kuna Shua Boy. Yaani Yanga pale pengo hamna.
Hakuna pengo kabisa.
Hakuna pengo lolote. Labda nikuulize swali wewe leo. Faisal Yanga ana misimu mingapi? Na kuna klabu gani nje ya Tanzania ishawahi kumhitaji yule?
Alikuwa anatakiwa na klabu moja wa Uarabuni.
Klabu gani nitajie?
Kuna klabu ilikuwa inamtaka.
Bwana sikiliza. Pale Yanga kuna kibao shatakiwa nje huko. Hata huyu Mayele shatakiwa Kaizer Chiefs kule. Sasa bana, hiyo kwamba kutoka kwa Waarabuni wanajua wewe. Mimi najua kwamba yule hakuna timu yoyote ambayo kumtaka kule nje.
Kwa maana yake mchezaji wa kawaida.
Kawaida sana.
Faisal wa kawaida.
Vibaya mno. Nakwambia ana madhara yule akiondoka Yanga ana madhara yote yule.
Aende tu.
Yaani yule unaona chemistry ya Yanga ile ya wachezaji wenye akili timamu ambao pale Yanga ndio wanamfanya Faisal angae. Lakini mchezaji wa kawaida ile kwa sababu tuliingia naye mikataba ya kisheria mpaka 2024, yeye aondoke kiutaratibu.
Ndio.
Aondoke kiutaratibu tu bana, mimi bana nimeshapata timu nyingine, utaratibu nafanya kuvunja mkataba. Hata alipe sign fee, afu avunje mkataba. Maana kuvunja mkataba lazima klabu ipate pesa.
Ndio.
Ailipe na klabu ya Yanga aondoke zake. Amtokea mshobokea yule.
Yaani wa kawaida sana.
Wa kawaida mno.
Faisal wa kawaida.
Wa kawaida mno nakwambia yani.
Bana mtazamaji, usichokijua ni kwamba Faisal Salum komando wa Yanga anasema ni mchezaji wa kawaida kweli kweli. Kwa hiyo mwenyewe anasema aende tu isipokuwa afuate sheria. Mchezo wa leo na utabiri kuisha kwa ngapi ngapi?
Sisi tunashinda. Magoli sijajua ni ngapi, lakini leo lazima tumfunge Azam. Lazima Azam afungike. Hana ujanja, iwe mvua iwe jua, lazima afungwe. Kwa sababu yeye mwenyewe timu hana. Ni timu ya tajiri, tajiri ndezi, wachezaji malezi, anaokota kota wachezaji nje kule. Nani mchezaji anacheza timu ya taifa huko unamjua wewe pale Azam nani?
Hakuna.
Yeye anaokota okota tu kwa sababu ana hela za kuuza malimao yake sijui nini msembe ile anaokota okota, akishapata anaokota okota wachezaji. Sababu hana quality ya wachezaji.
Okay, komando wa Yanga, wewe ni shabiki wa Yanga. Malizia neno moja, neno moja kwa rais.
Rais wa Yanga.
Wa Yanga.
Rais wa Yanga mimi atakapofanya vizuri nitakuwa niko naye. Kama swala la Faisal hili wamekaa kimya, mimi niko naye. Na wasimlazimishe, ila tu afate sheria za makubaliano, za ile mikataba, avunje mikataba. Mimi niko hili niko naye. Rais wa Yanga hili niko naye. Sabana, kwa sababu Yanga walimsajili mpaka 2024. Kwa hiyo yeye kama anaondoka Yanga afate sheria za ile mikataba. Taratibu zote afate. Hakuna atakayemshobokea yule. Mimi kwa hili engineer niko naye.
Katoka kutoa saa 10, katoa saa 1, katupeleka saa 2. Kwa hiyo hii yote anakwepa aibu. Ni kitu gani kinacho, yani Azam leo anakwenda kukutana na kitu kizito. Yani ninavyokueleza kwamba ni kitu kizito. Unaona mvua ilivyonyesha hii? Hii inaashiria kwamba mvua ilivyonyesha siku ya leo katika jiji la Dar es Salaam, na ndo tutakavomletea ba mvua huyu muuza juisi aka Lambalamba.
Bana, hebu tuje katika mchezo wa leo.
Achomoki siku ya leo.
Leo kikosi cha Yanga nadhani wewe unakijua vizuri. Unadhani leo Faisal anaweza kaanza?
Yaani mimi nashangaa kwa kweli watu wanavyozungumza kwamba Faisal kaenda kule, sijui aende wapi, ana kandarasi ya miaka 2. Na sheria ya mwaka 1978 ibara ya 38 ndani ya kifungo nyui inasema ukimhitaji mchezaji akiwa ndani ya klabu huwezi kumchukua mchezaji ukaenda kuzungumza naye uchochoroni, na natakiwa utoke wewe uko chochoroni uje huku kwa viongozi upate kuzungumza na viongozi. Baada ya hapo mchezaji anaitwa na viongozi pamoja na wewe unamtaka mchezaji, aidha uvunje mkataba au la. Kwa hiyo sasa unamchukua mchezaji, unazungumza naye uchochoroni, unamwambia andika barua, chukua pesa, karusha kwenye akaunti ya Yanga. Huyo wewe umezungumza naye uchochoroni. Yani ingekuwa yani kwenye kifungo nyui, Azamu ilitakiwa mpaka sasa hivi ilitakiwa afungiwe na pigwe faini, kwa sababu amekwenda kumchukua mchezaji ambao anamilikiwa na watu, na ndio maana mpaka sasa hivi viongozi wa Yanga akwambia huyo aliyokutuma uvunje mkataba na hizo pesa chukua, alafu huyo aliyokutuma mwambie aje. Azamu anajificha kwenye mabazi ya miwa, wanaogopa kwenda kwa sababu wanajua kabisa wakienda kuvunja mkataba. Sasa hivi hatupo kwenye mi, tupo kwenye B kule. Je, Azamu ana hela kulipa B? Huyo mwenyewe anaokotana okotana. Na hii yote hii sio Azamu. Ndugu yake ndo mtuma. Yaani hii wanataka tupigishe ile chenga ile inaitwa chenga ile. Yaani wale wanataka mchukue Faisali. Yaani anayemtuma yule, wale watoto wa Mudi wale Simbilisi wale. Wanataka mchukue Azamu, wamlete huku, alafu wazunguke, waende wakawagee wale kwa mkopo, kuona sisi janja janja yao cha kubanga cha kubanga yao. Tunasema tushaishtukia na wachukue mchezaji. Newcastle walimtaka Feitoto tukakata. Je, Azamu? Yaani wewe ndugu yangu, yani hivi atoke Yanga, aache kucheza mechi za kimataifa, aende akacheza kwenye vumbi. Sasa hivi Azamu ashiriki hata mechi za kimataifa, aende hajacheza kwenye vumbi. Yani pesa itoke wapi bwana wewe?
Pesa baba, pesa.
Wewe angalia mvua inavyonyesha. Huyo muuza juisi mwenyewe anategemea nani? Jua liwake auze juisi. Je, angalia mvua inavyopiga sasa hivi. Nani ananunua juisi? Eh bwana, yani utoke Yanga uende Azamu. Yani sasa ukatoka Oysterbay ukaenda kukaa Vingunguti. Yaani wewe utoke Yanga uende Azamu. Yaani sasa mtu anatoka Oysterbay aenda kakae Vingunguti wapi na wapi? Feitoto aendi kokote, na mimi nawaambia waogope matapeli na Faisal aondoki, na kama anataka Azamu ambie aje na B. Tena briefcase ile.
Jana Faisal.